Anauliza muulizaji kwa kusema, ikiwa namsalisha mke wangu nyumbani na yeye yuko peke yake tu, je, awe kulia kwangu au kushoto au nyuma? Yani katika kusali kwake, ikiwa yeye huyo mume ndiye imam. Bismillahi rahmani rahim. Aljawab: jaa fi kitabi almu'tamadi inda shaykhaini fi fiqhi as-salah قوله: وتقف المرأة إذا كانت منفردة عن يمين الإمام زوجا أو محرما كحال المأموم المنفرد. Imekuja katika fatwa ndani ya kitabu cha Al-Mu'tamad katika fiqhi as-sala cha maimamu wawili, Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili na Sheikh Said bin Mabruk al-Qannubi, Allah hifadhi. Imekuja kauli kwa kusemwa kwamba na mwanamke basi asimame, yani katika swala akiwa peke yake yeye na imamu tu, basi asimame upande wa kulia ya imamu, sawasawa akiwa huyo imamu ni mume au ni mmoja katika mahramu zake. Na mahram ni kila mwanamme ambaye anaharamika kumuoa mwanamke yule kisheria, uharamu wa kudumu, uharamu wa daima, si uharamu wa muda. Huyo ndio mahram. Kwa hivyo kauli imekuja kwamba asimame upande wake wa kulia, sawa sawa ikiwa ni mume ndiye imamu au ikiwa ni mmoja katika mahramu zake, yani si mtu ajnabi. Hali yake katika hilo ni kama vile hali ya maamuma anapokuwa na swali peke yake yeye na mtu mmoja tu, yani imamu na mtu mmoja, kama vile hali ya maamuma alikuwa peke yake, ataswali nyuma ya imamu kulia yake. Hii ni kauli ya mwanzo. Kauli ya pili, waqila bal tasufu khalfa al-imami mutlaqan, pana kauli kwamba bali mwanamke huyo apange safu yake nyuma ya imamu katika hali zote, kwa ujumla wake apange safu nyuma ya imamu mutlaqan. Walkullu saighun maqbul. Mwandishi wa kitabu hiki cha Mu'tamad anasema na yote hayo mawili yanajuzu kufanyika, yani inajuzu kuchukua kauli hizo mbili na inakubalika. Na katika maelezo akatoa kwamba wa ala alqawli alawwal afta shaykhuna Badruddin, na kwa kauli hii ya mwanzo, yani ya kwamba mwanamke apange safu yake kulia mwa yule mumewe au kulia mwa yule mahramu yake, kama vile mwanamume na mwanamume wanavyosali wakiwa watu wawili tu, imamu na maamuma. Kauli hiyo ndiyo kauli aliyotolea fatwa Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullah. Na kauli ya pili kwamba mwanamke ikiwa ni mke au ikiwa ni mmoja katika wanawake waliokuwa ni haramu kuwaoa huyo mwanamume ambaye ni imamu wao, mfano kaka na dada na mfano hao, kaka ndio imamu au mume na mke, mume ndio imamu, basi mke apange safu nyuma ya imamu, yani awe sawa sawa nyuma yake yule imamu, kama vile inavyokuwa safu ya watu wengi manake. Kauli hiyo ndiyo fatwa aliyotolea maelezo yake mwanachuoni Sheikh Said bin Mabruk al-Qannubi, Allah muhifadhi. Na zote kauli mbili hizo zinatumika katika madhehebu ya Ibadhi, ni kauli sahihi zote mbili hizo, mke apange safu nyuma ya mumewe kabisa, au kauli ya mwanzo apange safu kulia, na kauli zote zinakubalika. Wa ama inda ahli sunnati wal jamaa, ama upande wa madhehebu ya ahli sunna wal jamaa, imekuja katika kitabu cha Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid cha Imam Abul Walid Muhammad bin Ahmad bin Rushd Al-Qurtubi, imekuja ndani yake maelezo kuhusu vile vile namna gani apange safu mwanamke ikiwa ataswali yeye na imamu peke yao, watu wawili tu. Akasema kwa maelezo ya mwanzo, akasema kwamba wa sunnatul wahidi, hii kwa upande wa ujumla, kwamba na sunna kwa mtu mmoja inda aljumhur, kwa jumhuri ya maulama, yani wa ahli sunnati wal jamaa, na pia maibadhi katika hili kauli hii kwamba mwanamme kwa mwanamme, an yaqifa an yamini al-imam, asimame mwanamme kulia mwa imam, kwa mujibu wa hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ambayo imetajwa katika vitabu vingi vya hadithi. Kisha akasema Imam Al-Qurtubi katika fiqhi yake hii kwamba wala khilafa fi anna al-mar'ata al-wahidata tusalli khalfa al-imam wa annaha in kanat ma'a ar-rajuli salla ar-rajulu ila janibi al-imami wal-mar'atu khalfahu, kwamba na wala hakuna ikhtilafu, hakuna khilafu ya kwamba hakika mwanamke akiwa mmoja basi ataswali nyuma ya imamu. Kwa upande wao hakuna isipokuwa waswali mwanamke huyo nyuma ya imamu, na amesema kwamba la khilafa, hakuna khilafu kwao baina ya maulama katika hilo, na kwamba mwanamke huyo ikiwa na swali yeye na kuna mtu mwingine penye mwanamme na imamu pamoja, yani wako watu watatu jumla, imamu na mtu mwanamme mmoja na yeye mwanamke. Ikiwa ni hivyo wakiwa watatu, basi swalla rajulu ila janibi al-imam, yule mwanamme ataswali kulia ya imamu, na walmar'atu khalfahu, na mwanamke ataswali nyuma yake, nyuma ya imamu, yani nyuma ya usawa wa imamu. Hiyo ndio kauli katika fatwa za maulama kwa mukhtasar. Walikullin wajhatun huwa muwalliha, na kila mmoja ana mwelekeo ambao yeye anaelekea. Wallahu ta'ala alam.